Wa kwanza kufikiwa na taarifa, matukio yote, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele vilivyoko chini ya video hii. Asante.
Katika nchi yetu hizi wiki tatu hizi, angalau kuanzia tarehe 7 ya mwezi huu mpaka hapa ilipo, kama kulikuwa na ushahidi mwingine unatafutwa wa kwamba sisi ni nchi ya aina gani, nafikiri tumeupata kwenye hizi wiki tatu hizi, kwamba actually mfumo wetu wa utawala ni mfumo wa kiimla, ni mfumo wa kidikteta, kwa sababu sifa kuu ya mfumo wetu wa utawala ambao tumeithibitishiwa hizi wiki tatu ni kwamba vyombo vyetu havina uhuru wowote. Vyombo vyetu vya habari na waandishi wetu wa habari hawana uhuru wowote wa maana, na sisi raia hatuna uhuru wowote wa maana wa kutafuta, kupokea na kusambaza habari. Wiki hizi tatu zimethibitisha hilo moja kwa moja. Kwa hiyo ukitaka kusema Tanzania ina mfumo, ni mfumo wa kidikteta kwa sababu ya hiki ambacho tumekiona hizi wiki tatu. Rais Magufuli, marehemu Magufuli, kuumwa kwake ilikuwa ni habari kuanzia tarehe 8 kama sikosei, ilikuwa ni habari ya vichwa vya juu vya habari vya Kenya vyote, vya Kenya vyote. Ilikuwa ni habari ya juu kwenye vyombo vya habari vya kimataifa, BBC, Al Jazeera, CNN, imetangazwa Bloomberg, ilikuwa ni habari ya mojawapo ya habari kubwa za vyombo vya habari vya dunia hii. Imechapishwa kwenye magazeti makubwa ya dunia hii, The New York Times, The Wall Street Journal, The Financial Times ya London, Times of London na magazeti mengine makubwa ya dunia hii. Lakini Tanzania ilikuwa tunazungumza vitu vingine kabisa, vingine kabisa. Habari inayohusu habari kubwa kuliko zote katika historia ya Tanzania, rais amepotea, anasemekana anaumwa, anadaiwa amekufa, anadaiwa amesafirishwa nje ya nchi kwenda kutibiwa kwa siri, inatangazwa nje ya nchi kila mahali. Tanzania ilikuwa sio habari kabisa, haikuwepo. Na sio tu katika vyombo rasmi vya habari, hata kuisema kwenye mtandao ilikuwa ni shida. Na hivi ninavyozungumza hapa tulipo leo tarehe 26 Machi, karibu zaidi ya wiki mbili tangu Rais Magufuli amefariki. Amefariki tarehe 10. Mpaka hapa tulipo kuna Watanzania wengi sana ambao wako magerezani, wako kwenye vituo vya polisi hivi tunavyozungumza, kwa sababu walidiriki kusema, kusambaza hiyo habari kwamba rais anaumwa, amepelekwa Kenya, anaumwa na corona na nini. Kuna Watanzania wengi wamekamatwa kwa kusema kile ambacho sasa dunia nzima inafahamu rais amekufa. Kwa waliokuwa wanasema anaumwa, wakati serikali inajifanya hamnazo na vyombo vya habari vyetu vinajifanya hamnazo, hawa watu walikuwa wanazungumza ukweli. Leo bado wako magerezani kwa sababu Tanzania haina uhuru wa vyombo vya habari, kwa sababu Tanzania haina uhuru wa kupata na kusambaza habari, pamoja kwa sababu Tanzania haina haki ya raia kujieleza. Hakuna freedom of expression, hakuna freedom of information, hakuna freedom of press. Ndio maana hawa ambao wamesema ukweli wako magerezani leo. Sasa nafahamu kuna katiba inavyosema Lakini watawala wetu wa sasa na waliopita hawajawahi kukubali kwamba sisi wananchi tuna haki ya kupokea habari zisizochujwa kutoka vyombo vyetu vya habari. Hawajawahi kukubali hiyo. Na nitaizungumza kirefu kidogo. Kwa hiyo hizi wiki tatu hizi zimethibitisha kwamba hatuna vyombo vya habari. Nilisema mahali fulani, actually hatuna vyombo vya habari. Tuna watu wafanya biashara tu wanajiita vyombo vya habari, lakini hamna lolote. Hamna lolote kwa ushahidi huu wa hizi wiki tatu. Sasa haya yote ni rahisi kusema sana kwamba haya ni matokeo ya Tanzania ya Magufuli. Ni rahisi sana kusema hivyo. Na ni rahisi kwa sababu katika miaka hii mitano ya Tanzania ya Magufuli tumeona serikali ikitenda vitendo ambavyo hatukuwahi kuviona katika serikali nyingine zote za miaka ya nyuma. Kama ambavyo wataalamu wamesema kwenye masuala mengine, kwenye demokrasia kwa mfano, kwenye haki za binadamu, kwenye namna ya kutreat vyama vya siasa na masuala ya uchaguzi, wataalamu wamesema kwamba kulikuwa na mabadiliko, kulikuwa na sea change baada ya mwaka 2015 Magufuli alipoingia madarakani. Kwa hiyo kuna usahihi kiasi fulani kusema kwamba haya ni matokeo ya Tanzania ya Magufuli.